Story ya town sasa hivi ni kuhusiana na ujio wa Koffi Olomide ambaye ameweza kutinga hapa Bongo majira ya jana usiku hivi, lakini akamake headline sana katika mitandao ya kijamii. Lakini kulingana na watu wa karibu sana wa msanii mkubwa sana hapa Kibongobongo, tunamzungumzia Diamond Platnumz, kuanzia Sallam SK ambaye ni meneja wake, lakini na wasanii wengine wa karibu wa msanii Diamond Platnumz na management nzima ya WCB. E bwana we, kila mmoja yuko na hamu sana ama shauku ya kuipata the hot song kutoka kwa Koffi Olomide pamoja na Diamond Platnumz. Unaona ya Sallam SK aliweza kushare na sisi picha akiwa na Koffi Olomide, katikati yupo yeye, alafu Diamond Platnumz mkono wake wa kulia. Akaweza kutuandikia hapa katika akaunti yake ya IG baada ya kushare na sisi picha, akaandika "This song is a hit already." Unaona, akaweka ati Koffi Olomide alafu Diamond Platnumz. Lakini pia vile vile Koffi Olomide aliweza kuzungumza mengi. Kwanza kabisa alisema yuko so excited and so happy kuwa hapa Tanzania, lakini cha msingi ambacho kinamfanya azidi kuwa na furaha zaidi na kujivunia zaidi ni kuwa na moja kati ya mfalme wa nchi ya Kitanzania kwa upande wa industry ya music, akawa anamzungumzia Diamond Platnumz. Definitely amesema kabisa kwamba anakubali kila kitu ambacho Diamond Platnumz anakifanya, anampenda sana, anakubali kazi zake pamoja na bidii anayofanya kwenye mziki, na kuongeza kabisa kwamba hajawahi kuona mwanamke yoyote kuanzia alikotoka mpaka hapa Kibongo hampendi au amkubali Diamond Platnumz kwa kipindi hiki. Lakini pia Koffi Olomide akaweza kuzungumza kabisa kwamba tukae mkao wa kula kwa sababu kinakuja kitu ambacho kitakuwa so hot kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz, na akaweza kusema kabisa kwamba yeye anapoingia hapa TZ hamjui mtu mwingine yoyote, lakini anajua kabisa kwamba hapa TZ kwa upande wa industry ya music yupo mfalme wa nchi ambaye ana ukubwa sana. Lakini Diamond Platnumz kwa vile ambavyo alipewa heshima na Koffi Olomide na vile ambavyo anamheshimu, basi ukubwa huo ambao alipewa na Koffi Olomide, akasema yeye anataka kujishusha bana, atajiita Prince, alafu Koffi Olomide yeye atakuwa ndiye king. Akasema kabisa kwamba amefika nchini Tanzania kwa ajili ya kufanya kazi za mziki na Diamond Platnumz na atakuwa hapa mpaka watakapozikamilisha. E bana we, mambo yanazidi kuwa hot, tunatamani tuone je, ukuaji huo ambao tunatengenezewa kati ya Koffi Olomide pamoja na Diamond Platnumz utakuwaje? Tukae mkao wa kula hiyo mkwaju, tuone jinsi gani ambavyo utakuwa, na tunamuelewa Koffi Olomide kwa mambo yake bana, sio utani, lakini pia tunaelewa kabisa kwamba hii chemistry ikiingia hapo kati ya mzee wa Masebe na Diamond Platnumz pamoja na Koffi Olomide mzee wa Kalanga Photo, e bwana we, si tunaona kabisa kwamba itakuwa ni moja kati ya chemistry nzuri sana, na sisi tunasubiria tuone, na kama tulivyo na shauku, tulivyo na ile ham ama kiu ya kupata mziki mzuri kutoka kwa msanii wetu ambaye anaendelea kuiongoza Tanzania yetu nje ya nchi, barani Ulaya, Afrika. So tuko na shauku sana na kiu ya kupata mziki mpya kutoka kwake, kwa sababu Jeje ndio ilikuwa moja kati ya nyimbo ya mwisho ambayo iliweza kuwakosha watu wengi sana, mashabiki wake, na mpaka sasa hivi bado inaenda miles na miles na ina make stream. So tukae tusubiri, je, mwendo wa Masebene kutoka kwa Diamond Platnumz pamoja na mzee wa Kalanga Photo of Koffi Olomide itakuwaje hiyo ngoma pale ambapo wataweka chemistry zao sehemu moja na wataweza kutengenezea kitu cha kitofauti, ladha ya kitofauti katika industry ya music. Na sisi tumemisi muziki mzuri kutoka kwa Diamond Platnumz. Sasa akichanganya hiyo chemistry pamoja na Koffi Olomide, ndio kabisa ujio wa Koffi Olomide amekuja special kabisa kwa ajili ya kufanya kazi na Diamond Platnumz ya mziki. So tukae mkao wa kula, tusubiri, maybe itakuwa ndio lingoma la kufungia mwaka, kwa sababu wengi tuna shauku kubwa ya kuona mengi ambayo yatafanywa kutoka kwa Koffi Olomide, lakini pia kwenda kwa Diamond Platnumz. Sisi kazi yetu ni kuendelea kuenjoy mziki mzuri, kuendelea kuona kabisa kwamba kazi zinafanyika, kuona vile ambavyo tunaipigania industry, basi na wasanii nao wanaendelea kuipigania na kukaa chini na kufanya vitu vingi vya kitofauti. Mimi ni entertainer wako Aniana, cha muhimu wewe hakikisha kabisa kwamba unabofya neno lililoandikwa subscribe chini ya video hii, lakini pia una turn on notification ili uendelee kuwa mwanafamilia wa channel yetu. Bye bye. Channel yetu.